Ni wazi kwamba watu wengi wanapozungumzia Infinix wanajenga picha ya simu za mkononi, lakini kiuhalisia ni kwamba tukiachana na simu za mkononi, unapozungumzia Infinix kumbuka kuwa unazungumzia bidhaa nyingine tena ambazo ni tofauti na simu za mkononi. Mnamo Julai 2020, Infinix walizindua na kuingiza sokoni rasmi TV zao za kwanza ambazo hizi ni Smart TV. TV hizi zipo za matoleo mawili. Toleo la kwanza hili lina inchi 43, toleo la pili lina inchi 55, na TV hizi zinatumia mfumo endeshi wa Android. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya TV hizi za Smart TV kutoka Infinix. Na TV hizi kwa sasa zimeshaingia sokoni rasmi kwa nchi za Afrika Mashariki. Enjoy. Sasa tuziangalie sifa muhimu za Infinix Smart TV. Na kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba TV za Infinix zipo za matoleo mawili na matoleo haya yametofautiana kwa ukubwa. Toleo la kwanza lina ukubwa wa inchi 43 na toleo la pili lina ukubwa wa inchi 55. Nikianza kwa upande wa sifa za vioo, kwa upande wa sifa za Infinix Smart TV yenye inchi 43, hii ina kioo cha Full HD kikiwa na resolution 1080 kwa 1920 pixel. Na toleo la inchi 55 lenyewe lina kioo cha 4K ambacho hiki kina resolution 2160 kwa 3840 pixel. Uzuri wa TV za Infinix ni kwamba TV hizi zina frameless design, yani hazina frame, yani vioo vyake havina frame. Na kitu cha pili ni kwamba TV za Infinix zina ubora wa picha ambao unatambulika kama HDR. Ubora huu unasaidia picha ziweze kuonekana angavu na nzuri zaidi. Kwa upande wa sifa za nje, Infinix Smart TV zina spika nzuri sana, spika ambazo zinachuja sauti na kufanya sauti iweze kuwa nzuri na isiyoweza kumuumiza mtu yeyote yule ambaye anasikiliza au kutazama TV hizi za Infinix Smart TV. TV hizi zinatumia spika za dual 10 watt zikiwa na port za USB ambazo hizi ni micro USB ya port ambazo ni 2.0. Kwa upande wa poti ambazo hizi zinatumika kuchomeka flash na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba TV za Infinix zinatumia poti za dual micro USB ambazo hizi ni za 2.0. Pia TV ambazo zina ukubwa wa inchi 43 zina poti mbili za HDMI, na TV ambazo zina ukubwa wa inchi 55 zenyewe zina poti tatu za HDMI. Sasa tuziangalie sifa za ndani za TV za Infinix. Infinix Smart TV zina sifa nzuri sana za ndani, na sifa hizi zinataka kufanana tu na sifa za simu ambazo zinatumia mfumo endeshi wa Android, kwa sababu TV hizi kwanza zinatumia pia mfumo endeshi wa Android. Pia TV hizi zina ukubwa wa ndani wa RAM ya GB 1 kwa TV ya inchi 43, na kwa TV ambayo ina ukubwa wa inchi 55 yenyewe ina ukubwa wa ndani ambao ni mkubwa zaidi wa RAM ya GB 1.5. Pia TV hii ina application za Infinix Life application ambazo hizi zinakusaidia kuweza kutafuta vitu vyovyote vile kama unavyotumia simu za Infinix. Pia TV za Infinix zinatumia Bluetooth ambayo Bluetooth hii ni ya version ya 4.0. TV hizi za Infinix pia zinatumia Wi-Fi na pia zina sehemu ya hotspot ambayo hotspot hii inatumika kuunganisha vifaa vingine vya kielektroniki kama TV na simu au laptop na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wa bei za Infinix Smart TV, bei za TV hizi ni za kawaida tu, na kama nilivyosema mwanzo kwamba TV hizi zipo za matoleo mawili. Toleo la kwanza ambalo lina ukubwa wa inchi 43 na toleo la pili ambalo lina ukubwa wa inchi 58. Ndivyo hivyo hata bei pia zimetofautiana kulingana na ukubwa wa TV. TV ambayo ina ukubwa wa inchi 43 inauzwa nchini Kenya kwa shilingi 26,439 na nchini Tanzania utaipata kwa shilingi 567,000. Na toleo ambalo lina ukubwa wa inchi 55 linauzwa nchini Kenya kwa shilingi 42,798 na nchini Tanzania utaipata kwa shilingi 918,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za Infinix Smart TV. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.